Vitabu vitakatifu vimeandika kila kilichozaliwa na mwanamke duniani kinapita tu, na leo hii tuko maeneo ya Sinza alipokuwa anaishi gwiji legend galacha wa maigizo, si mwingine ni Grace Mapunda, ambako leo hii tumeungana hapa si kwa lingine lolote, ni kuja kumwaga ndugu yetu ambaye ameaga dunia masaa machache kutokana na masuala mbalimbali, lakini aliye mbele yetu ni miongoni mwa wasanii waliokuwa naye kwenye maisha kwa maigizo kwa muda mrefu sana. Ni kijana ambaye anajitunza, na maana leo unamuona bado yuko fiti. Zile filamu za mapigano mwanzo mwanzo ukianza kuingia Tanzania, basi ukiacha kina J, kina Double J, kina JJ, basi alikuja watu kama hawa ambao walifanya makubwa sana. Kwanza hii ni pole ya taifa zima, pole kwako na pole pia kwa taifa. Kwa mtu ambaye amfahamu Grace Mapunda, taifa limepoteza msanii wa namna gani?
Apoteza msanii ambaye hawezi akatokea mtu akaziba pengo lake kwanza, lakini pia tumepoteza mtu ambaye alikuwa na muonekano wa tofauti kidogo. Wakina mama huwa wanasema wanazeeka, lakini kwetu sisi tunasema mama alikuwa hazeeki, alikuwa siku inazidi kwenda tunamuona bado mchanga, bado na muonekano wake ule ule ambao amekuwa nao katika hali ya utu uzima mpaka tunamuona katika uzee. Kwa hiyo kwa upande wetu sisi Wanahuba tumepoteza mtu muhimu sana, tuna pengo. Lakini kwa jamii ya wasanii pia wamepoteza msanii mzuri sana kwa upande wa kina mama. Ukimsema Grace Mapunda unaongelea wamama wachache ambao walikuwa na ile karata na ule uzuri na uigizaji ambao walikuwa nao, au ni watu ambao ukiwatazama mtazamo wao, jinsi ukikutana naye face hivi na anavyocheza unamwona kama mtoto fulani hivi. Kwa ni msanii ambaye alikuwa anavaa kila aina uhalisia.
Wazungumza uzuri kwamba kwanza mmepoteza msanii ambaye anaigiza kwenye ile standard ya umama, na mimi kama mtazamaji tu wa kawaida, kila nilivyokuwa namwangalia Grace Mapunda nilikuwa naona mama anaigiza, yani unajihisi mama yangu yule pale anaigiza, machozi yanamtoka kwa haraka sana, toni yake ya upole, yani ni mama ambaye alileta character fulani ambayo nafikiri tutapata ugumu kupata karata ya aina yake, sio yeye, ila aina ya mama ambaye anacheza kwenye maudhui yake.
Siku zinazidi kwenda watu wanakuwa na wanaonekana wengine, vipaji vinaonekana. Haimaanishi kwamba hawezi kutokea mwingine kama yeye. Anatokea mtu lakini itachukua muda kidogo, kwa sababu akifa mtu anasema pengo la mtu huwezi kuliziba, lakini anaweza akatokea mbadala wa mtu mwingine akaleta chachu ya watu wakaangalia utofauti wa yeye na huyu ikoje, wataangalia performance na muonekano wake, lakini uchezaji wake kama alivyokuwa akicheza yeye hawezi kutokea mtu mwingine kama yule.
Umekuwa kwenye kiwanda cha filamu, mara zako za mwisho mwisho kuwa na mama mlizungumza nini ambacho unakikumbuka na unasema hichi mama aliniambia vizuri?
Alinipa mawazo tu mazuri sana ambayo hana kumbuka ni ya upendo. Aliniambia, mwanangu, ulitakiwa usizaliwe hapa Tanzania. Yaani wewe nakuona utakuwa uishi kama Marekani fulani hivi. Yaani Bongo anakukosea mwanangu. Hii neno tulifanya tukacheka mimi na yeye kidogo. Kwa sababu nikikuangalia katika TV, nikikuangalia huku, waga nasema watu, huyu kijana huyu kuna kitu nakiona kiko tofauti kwake kwa sababu ya muonekano wake. Kiukweli hili lilinifariji. Lakini la mwisho akasemaje? Mungu atakujalia na kuona mbali sana.
Mungu atakujalia.
Ananiona mbali sana.
Na ukitazama hatua zako za ukuaji kwenye game yako, unaona ukielekea huko ambako mama alikuwa anakuotea.
Ni neno ambalo kaliongea hata miezi mitatu haijaisha. Yaani tumeongea ni katika maneno ambayo nikiyasema ya mwisho kuongea na marehemu, mojawapo ilikuwa ni hilo. Aliongea neno hilo, baada hapo tukakutana tukaongea tena, ndo mpaka leo hii mauti yamemkuta.
Pole sana.
Nashukuru sana baba, nashukuru sana.
Na sasa kwako wewe maneno yake yamekaa miezi mitatu tu kabla leo hajakata kauli. Unayachukuaje sasa hayo maneno ile angalau mama atakapoenda kupumzika aone zile hatua zako ambazo aliwahi kuziona akiwa hai?
Niseme tu nilimwombea dua kwa Mwenyezi Mungu ndani ya nafsi yangu, ndani ya ibada zangu nilimwombea dua. Lakini pia naendelea kumwombea dua. Lakini pia nasema yale aliyosema kwangu unasema ni baraka kama mzazi. Nilimchukulia huyu mama si kama mama ambaye ni mwigizaji, nilimchukulia kama mamangu mzazi. Hata kama sehemu ambazo tulikuwa tukicheza katika hizi series zetu, mwandishi anaweza kaandika jina lake, mimi huwa naondoa lile neno Tesa, namuita mama. Kaniambia kwa nini? Naambia mimi na mwanangu mama. Na jinsi naongea kama na mama. Kwa hiyo mwandishi akiandika Tesa, mimi natoa pale Tesa na naweka neno mama.
Kwa hiyo nilimpa respect kama mzazi wangu ambaye amenizaa, kwa sababu nilimpokea katika upendo kama mama, na yeye akanisoma, huyu mtoto ananiheshimu kama mama yake. Kwa hiyo si mimi tu, the way wasanii wote ambao tulikuwa tukiishi naye ni hivyo anavyoishi nao, na watu wote tulikuwa tukiishi naye katika mfumo, tunamchukulia kama mama yetu. Yeah, na yeye achukulia watoto kama watoto wake, sio wasanii wenzake. Mama wanangu, mama wanangu, hivyo ndivyo tukiishi naye mama.
Kifo, tunaambiwa kifo ni kama darasa. Kifo ni fundisho. Tunapoona mwenzetu ametangulia, tafasiri sisi tutafuata na kuna kitu la tukirekebisha. Kitu gani unakifikiri kinatakiwa kiwekwe sawa kwenye kiwanda cha filamu kwa sasa?
Kikubwa tupendane. Hamna kitu kikubwa ambacho kinaweza kutengeneza mahusiano mazuri katika jamii au kujenga kitu bora ambacho kitaleta faida kubwa katika maisha, hasa kwa sisi wasanii, ni upendo tu. Upendo wetu sisi ndio utakaoifanya sanaa ikue katika mapana. Leo sanaa Tanzania inaonekana kawaida sana. Yaani inaonekana kama ni sanaa ambayo inakuwa kwa upole upole, lakini kukua kwake ili kuwa katika ukubwa zaidi, watu washikamane, watu wapendane, watu waifanye sanaa kama kazi, wasifanye kama vile ni sehemu ya kwenda kucheza na kuondoka na kufanya shughuli zao. Lakini pia tuiheshimu. Hamna kitu kizuri kama kuheshimu kazi yako brother. Unajua ukiheshimu kazi yako na yenyewe itakuheshimu na yenyewe itakupenda. Kwa hiyo mimi nilichokiona na naweza kukishauri kwa watazamaji, lakini pia nawashauri pia kwa wasanii wote kwa ujumla, waichukulie sanaa ni kazi kama kazi nyingine, kwa sababu hii ni kazi ambayo inawalisha watu familia zao, lakini pia inafanya watu inalisha familia yao, lakini pia inafanya watu wanatengeneza maisha yao ya kesho, lakini pia watu wanakamilisha dream zao. Mwingine alikuwa na kiu kuwa msanii, lakini baada ya kuwa msanii unakuja kuwa nani? Hiyo ni kiu ya mtu. Kwa hiyo katika vitu ambavyo vipo katika maisha ni hivyo.
Neno kwa familia.
Niwape pole sana familia ya marehemu Grace Mapunda, watoto wake wawili alioacha wa kike. Mwenyezi Mungu awatie nguvu, Mwenyezi Mungu awatie subra. Lakini pia na sisi wasanii wote kijumla, natoa pole kwa sisi wasanii wote. Sisemi wa Huba tu, wasanii wote wa Tanzania, kwa sababu huu ni msiba wa wasanii wote. Mungu atupe subra. Kifo ni ibada. Leo kaondoka Mama Tesa, kesho nitaondoka mimi, kesho utaondoka wewe ndugu mtangazaji, lakini pia ataondoka msanii mwingine. Tupendane, tushirikiane, tuijue kifo ni ibada. Yeah.
Asante sana.
Nashukuru sana baba.
Jina nikumbushe.
Jina langu halisi naitwa Ibrahimu Mbwana Homari, lakini wengi wanazoea Bad Boy, lakini Huba nimecheza kama Fabrizio.
Asante.
Nashukuru sana baba.
Asante.